Bwana Brand, mimi narejea kwako. Moja kati ya kitu ambacho of course mnajiamini ni kwamba ngoma ya Away ni moja kati ya ngoma kali sana na inaweza ikawa ikaenda mbali zaidi. Hiyo nakubaliana na wewe, lakini binafsi sitaki kuonekana siwapendi Konde Music Worldwide ama siwapendi Konde Gang, ila nafikisha ujumbe. Inasemekana kwa masikio ya watu nasema ngoma ni ya kawaida sana, ila isipokuwa tu mmetumia nguvu nyingi sana kuipromo, na kitu kingine ambacho Harmonize anakifanya kutoa haraka hii nyimbo ni kushindana na Chibu, alafu amweke hapa Marioo na ashindane na Diamond Platnumz, ila inasemekana hamtomuweza. Comment yako ni hipi kwenye hili afu kabla sija kuambia ni nani amesema haya maneno?
Najua hayo maneno alosema, eh? Kwamba huyo mtu alosema hayo maneno ye mwenyewe anasemaga ye ni mweu, eh?
By the way ni Baba Levo. Una kipi cha kumwambia Baba Levo? Kuna ukweli of course, Baba Levo ni msanii. Tuanzie hapo kwanza. Ana sikio la mziki na anaujua mziki. Amesema nyimbo ni ya kawaida, mbovu na hamwezi Chibu, alafu mnajipa moyo.
Hivi katika mamia ya Tanzania, katika mamia ya Tanzania wote tuseme 90 tukubali kikitu, wakubali kikitu kimeenda, alafu mmoja anapinga nini sasa? Kwa hiyo huyo mmoja anaweza katumwa tu au kapandikizwa unafiki, lakini kwenye 90 hawa tuwape, eh? Kwa hiyo uwezo ukastopisha kitu kisa mtu mmoja, eh? Baba Levo ye yupo kwa kufelisha tu, ukiangalia yupo WCB, ushaona, eh? Anatumwa tu, ashakwambia ye Diamond hata afanye nini. Na angekuwa Zuchu wewe mwanaume unasema kabisa yeye angekuwa Zuchu angemzalia watoto Diamond watatu. Wewe si uchizi huo, eh? Si umweo huo anauthibitisha mwenyewe. Kwa hiyo Baba Levo tusimdiscuss sana, achana naye, tu discuss ngoma Away.
Ni ngumu kuachana naye kwa sababu gani? Ni sehemu ya hii ngoma, na kuna kipindi pia yeye mwenyewe huwa anasifiaga kwamba Harmonize ni moja ya wasanii hatari kabisa, na tunafahamu alisema Teacher ni bwana piano yake pendwa yeye Baba Levo. Safari hii anasema hii mbovu, labda kuna ukweli.
Baba Levo sio mmoja, sio miongoni mwa hii ngoma bwana. Futa kauli yako.
Inamaanisha ni moja kati ya wadau ambao wanasikiliza. Okay, nimesema ni moja kati ya washiriki. Hapana.
Washiriki umesema mmoja ya dau katika hii ngoma.
Mwamba uko makini. Kwa nini hutaki? Anaweza kawa mmoja.
Sio hawezi kabisa. Hawezi kuwa mmoja, eh? Eh?
Kwa nini unasema hawezi kuwa mmoja?
Hawezi kutokana na, unajua yupo against siku zote toka mwanzo anampinga sana Amo, ushaona? Hata akimkubali anamkubali kinafiki, ushaona? Kwa sababu ni ngumu kunyoosha kwenye ukweli juu ya Amo, ushaona? Kwa sababu na tajiri yake Amo kashaachana naye, umeona? Ndio kitu kikubwa ambacho anakuwa against sana upande huu wa Harmonize. Lakini kwa sababu ngoma imekuwa kubwa, yani awe mkweli katika hii ngoma, angekuwa real kabisa angesema awe mkweli tu, ngoma kubwa.
Unadhani Baba Levo katika hili anafeli wapi sana?
Baba Levo anafeli kutokana na mtoto wa kiume hawezi kujipambania, analeta uchawa mjini, ndio kinachomfelisha. Lakini angekuwa mpambanaji toka mwanzo angefaulu. Nachoweza kumwambia aache uchawa, apambane. Yupo WCB kule, yupo radio Wasafi TV radio, apambane tu. Mboni kashakuwa miongoni mwa watu wakubwa, apambane afanye kazi, lakini akiendekeza uchawa atazidi kufeli siku zote.
Lakini atakwambia pia uchawa ndo umempa hata hiyo kazi, utamwambia nini tena? Atakwambia bila uchawa asingesogea Wasafi, asingesogea wapi?
Hamna, kwa sababu uchawa sio kazi, umeona? Kwa sababu umeona uchawa anaofanya umlipi mjini, kutokana na talent yake alokuwa nayo ndio inamweka pale. Ushaona, mimi siamini katika uchawa, mimi naamini kwenye talent. Ndo yeye yupo nayo, ana talent kubwa sana, ndio maana imemtambulisha. Bila talent asingefika pale. Amini ninachokwambia.
Sawa. Natamani tuzungumzie hapa kwa sababu wewe ni kijana, unaweza ukatusaidia kidogo. Of course Baba Levo ana kipaji kikubwa sana. Asilimia karibia 80 ya nyimbo za Shilole Baba Levo kahusika katika kuandika. Ni mwandishi mzuri na ni moja kati ya watu ambao anaweza kaachia goma likaenda. Unadhani ni kitu gani hasa kinafanya hasa tusimuongelee Baba Levo peke yake, hawa wasanii ambao kidogo tuseme ni walifanya vizuri zamani kuwa ni watu wa kujipendekeza sana kwa wasanii madogo wa saizi? Shida inakuwa wapi sana? Kama tumemwona H Baba na mwenyewe anafanya yale yale ambayo Baba Levo alikuwa akiyafanya, mpaka kina Fid Q amemwekea kikao, acha uchawa, afanya kazi.
Kutokana umeona Kutokana na ubongo wao, naweza nikasema ubongo wao haujakubali, hajaruhusu ubongo wao na creativity. Ushaona generation ya sasa hivi inaendelea sana na creativity. Umeona Fid Q anashaurika na ubongo wake una creativity, umejaa package ya creativity na knowledge kubwa. Umeona? Ndio maana Fid Q age yangu, generation yangu inamwingia bro, kuna moja kuna mbili, tufanye hivi. Na hisi rap yako ukiingiza kwenye mapiano itakuwa kitu. Una rap hivyo hivyo lakini unapita kwenye mdundo wa piano. Fid Q anakubali generation ilompa ushauri, anaenda mambo mpaka pale unamuona toka alivyoanza mpaka leo. Mziki wa mapiano Fid Q naye yupo. Yupo na anashika hatamu magoma kibao, umeona yupo na nane anatamba na Chino, ushaona? Kwa hiyo ubongo wake unaenda sana kwenye speed ya creativity. Ushaona? Kitu kikubwa ndo ninachoweza kuambia wasanii ambao walioshapitaga. Umeona mtu kama Jemo. Jemo ukimdondosha hapa leo utaweza kusema generation mpya mpya miaka 18, kutokana na knowledge na ubongo wake kashauruhusu, unafunguka muda wote, unaenda speed na generation ya ambayo game ambayo inataka. Kitu kama hicho ndo naweza nikawaambia. Ya.
So kwa brandi uchawi hauna, I mean uchawa hauna nafasi.
Hauna nafasi. Yaani kwenye brand uchawa hauna nafasi. Fungua upeo, creativity, fanya kazi. Kila mtu atakujua.
Nirudi hapo hapo. Baba Levo aache uchawa, H Baba aache uchawa kwa sababu haufikishi popote. Ndio hapana?
Hapa ndio naweza nikasema ndio hawafikishi popote.
Mwijaku je? Maana naye anasifia za hizi goma na anasifia sana kwa Harmonize yeye.
Sasa nikwambie Mwijaku sio chawa. Hata kama anajeka katika kundi la uchawa, Mwijaku sio chawa. Kwanza ana knowledge ya kutosha. Kasoma, ana knowledge ya kutosha. Alafu yupo Klaus mtangazaji. Pia na UDC wake katika Insta. Unaweza ukasema chawa. DC unajua ni cheo kikubwa. Hauwezi ukawa huna knowledge eti una maneno maneno tu upewe UDC. Lakini ukiwa na creativity, knowledge, education ya kutosha unapewa UDC. Ndio maana unamwona Mwijaku hadi pale yupo. Anapewa mipango kibao, anapewa matangazo, ana deals kibao. Umeona hata juzi wametoka China na Baba Levo, lakini mchongo kapewa na Mwijaku ambao alipata shavu kwa mabosi zake ambao wanaita nani, Silence Ocean, ambao wamempa mchongo wakampeleka China kapiga nao ishu.
Lakini Baba Levo naye anasema yeye ndo kamfundisha kazi hizo Mwijaku.
Mimi nimeanza kumjua Mwijaku katika hizo kazi. Baba Levo mimi simjui. Ashughulikia uchawa tu Wasafi basi. Lakini ndo paka leo baba nani Mwijaku kawatopu katika hiyo michongo kutokana na issue kama hiyo.
Kwa wewe kwa mtazamo wako unahisi Mwijaku sio chawa, Baba Levo ndio chawa?
Mimi nahisi Mwijaku sio chawa.
Ah, Blandie.
Kweli mimi nakwambia Mwijaku sio chawa, japo mwenyewe anajiweka katika hiyo uchawa, lakini yeye sio chawa.
Okay.
Ya.
Sawa. Tumalize na hili kama kijana lakini pia nafahamu wewe ni mpambanaji sana na ni moja kati ya watu ambao hujakaa kizembe. Vijana saizi wana msemo wao mpya, ni ukishindwa kuwa chawa tafuta jimama jiweke. Kama kijana unadhani njia hiyo inaweza kuwa ni rahisi zaidi ya sisi kutusua, na kama sio, kama ndio kwa nini, na kama sio kipi kifanyike?
Mimi naona sio sahihi, hiyo njia sio sahihi. Mbona wanaharakati kibao wapo mtaani wanapambana, hajawa chawa, hajatafuta jimama, hajajiweka. Anapiga tu mitikesi zake. Ushaona leo si tupo katika Combo Center. Hakuna jimama, hakuna uchawa. Tunafuata perfume Dubai, tunakuja tunauza, mambo yanaenda. Kuna uchawa hapo na kuna jimama alojiweka. Harakati zetu tu. Kwa hiyo ukisimama katika njia ambayo unachokiamini, mimi najiamini, ambalo wazo nikipata nalipambania wazo langu, utasimama maisha yako yote. Hautakuwa chawa, hautataka ujiweke kwa jimama na maisha yatanyooka.
Lakini sawa, tungoja tutakuja kuzungumzia kwa upana zaidi hapo, ila ngoja nigusie. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sehemu tulipo of course ni ofisi ya watu as Combo Center kama ulivyosema, ni jamaa wanajihusisha na kuuza perfumes na wanazitoa nje. Lakini Hata hapa hapa na ninyi mnasikia kupitia perfume pia mnadaka maji mama.
Hamna, si hizo isha tuhusiani na Hatuhusiani nazo, ila mtu akijiweka pisi ya maana asi tunapita nayo.
Kweli?
Usipoweka akuheshimu mzee, lazima waweke, lakini sio maji mama. Pisi ikiwa kali na mipango mjini, asi tunakula baba, hatuachi.
Kwa mnatengeneza heshima.
Tunatengeneza heshima. Usipokula, usipowala, kuheshimu babangu, haki ya Mungu mimi nakwambia. Ukiweka ndo anakuheshimu, na sio akija tunaweka kweli. Wallahi mimi nakwambia. Lakini sio maji mama, sio maji mama.
Sasa huoni kama
Si tunaangalia kabisa pisi ya kueleweka imeleta shobo, si tunapita nayo. Tunatengeneza heshima.
Ila sio maji mama.
Sio maji mama, sio maji mama.
Lakini sio udhalilishaji kwa wadada zetu.
Sio udhalilishaji, si mapenzi tu, hisia anaweka mwelewa Mnyamwezi, Collis Mnyamwezi na harakati zake, si tunapita naye. Alazimishwa afusiwi, mahusiano tu ya kawaida. Kwa hiyo ana haki ya kuhusiana na mimi kama kafiri, haina noma. Tunaishi, tunapita.
Wewe, mimi naomba nisikie neno hapa, lakini mwana anasema heshima kubwa ipo kwa hawa dada zetu ukiwanyosha. Sijui ukweli uko wapi? Niandikie kwenye ulimwengu wa comment hapo, tutajadili moja kwa moja. Huyu mwamba anaitwa Collis aka Brand. Instagram mwanangu unapatikanaje vile?
Collis aka Brand au Collis wa Konde Gang.
Okay, sawa sawa. Collis
Mnyama yote yangu, yote yangu.
Yote yako. Okay, Collis Mnyama, Collis wa Konde Gang aka Brand. Tunarejea hapa, tuna moja kati ya mada kubwa zaidi hatujaigusia. Stay tuned and Hatua TV with you everywhere.